An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba yeye amesema, innal yahuda ja'u ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mayahudi walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakaru lah, wakamtajia yeye, anna imra'atan minhum wa rajulan, kwamba mwanamke katika wao mayahudi na mwanamume mmoja, zana ya wamezini. Kuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza hivi, Rasulullah, kuna mtu fulani na mtu fulani wamezini. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema kuwaambia wao, akawauliza wao mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ma tajiduna fi at-Taurah fi sha'ni ar-rajm, kitu gani mnakipata mnakikuta katika Taurat katika jambo la kupiga mawe? Hii Taurati yenu yasemaje kuhusiana na swala hili? Faqalu nafdahuhum, wakasema tunamfedhehesha tu, tunaweza kuamua tukamzomea tu. Wayujladun, wanapigwa mijeledi, kwa maana tutawachapa tu, tutawazomea na kuwafedhehesha mathalan. Takuwa ni hivyo tu kwa Taurati yetu. Wanasema uongo hapo, mdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abdullah ibn Salam, akasema Abdullah ibn Salam al-Israili, ambaye ni katika Bani Israili. Bwana huyu alisilimu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshuhudia yeye kwamba ni katika watu wa peponi, na yeye ni katika maulama wa Bani Israila. Alikuwa anaufahamu katika Taurati na ahkamu zake. Abdullah bin Salam alikuwa ni katika watu wanaojua vizuri Taurati. Kwa hiyo akasema Abdullah bin Salam, kadhabtum, mmesema uongo, nyinyi mdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna fiha ayatan rajm, hakika kuna katika hiyo Taurati aya ya rajm, aya kupiga mawe imo katika Taurati. Faatau bitaurat fanasharuha, wakaileta Taurat wakaifungua. Fawadaa ahaduhum yadahu ala ayati rajm, akaweka mmoja wao mkono wake juu ya aya ya kupiga mawe, yani amesoma alafu ile sema kupiga mawe akawa ameiziba kwa mkono. Faqara ma qablaha, akasoma kile kilichokuwa kabla yake katika ile aya, wa ma ba'daha, na kilichokuwa baada yake, ile sehemu ya aya akawa ameiruka pale. Faqala lahu Abdullah ibn Salam irfa yadak, akasema kumwambia yeye Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam akamwambia yule alikuwa akisoma afu ameziba kwa mkono pale, irfa yadak, ondoa mkono wako, ondosha mkono wako. Farafa yadahu, akaunyanyua akauondosha mkono wake. Fa idha fiha ayatu rajm, ghafla kuna ndani yake ayatu rajm, ndio hii hapo. Faqala sadaqa ya Muhammad. Faamara bihima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farujima, akasema yule mtu amesema kweli Abdullah bin Salam, ewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha hao watu wawili, farujima, wakapigwa mawe, wakafanywa rajmu. Qala faraaitu rajula, anasema nikawa nimemuona yule mwanamme. Qala faraaitu rajul, nikamuona yule mwanamme yajnau ala almar'ati yaqiha alhijara, kamuona yule mwanamme anainama kwa yule mwanamke, mawe yakipigwa anamuinamia yule mwanamke, yaqiha alhijara, anamkinga na mawe. Kampenda mwanamke wake, kwa hiyo hata yale mawe yanayopigwa wao wapigwa ili wafe, yeye alikuwa anamkinga yule mwanamke. Yule mwanamke apigwa yeye. Yaqiha alhijara, anamkinga na mawe. Kwa yajna yanhani, maana yajna maana anainama. Qala radiyallahu anhu, amesema radiyallahu anhu, alladhi wadaa yadahu ala ayati rajm, yule ambaye ameweka mkono wake kwenye ayati rajmi, huwa Abdullah ibn Suriya, huwa Abdullah ibn Suriya, jina lake ni Abdullah ibn Suriya.